Thank you. Be seated. You are the one that got delivered last is it Sunday?
Asante.
I saw your face here.
Yeah. Yeah.
Let's hear. She was delivered here.
Alikombolewa hapa.
I still remember this face.
Bado nakumbuka hiyo sura.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa wakati huu kunifikisha kwa hii kanisa, na zaidi ninamshukuru Mungu kwa deliverance nilipata Jumapili.
Amen.
Na vile nilikuja Jumapili sivyo nimekuja leo. Leo niko na nguvu.
Glory.
Mwili wangu ulikuwa umegeuka, pastor, ukiangalia huku.
Ulikuwa umegeuka.
Kwa mweusi.
Okay. Okay. Ehe. Kila mahali. Na saa hii unaanza kurudi mweupe.
Lakini naona nimekuwa naanza kurudi normal way sababu ya damu ya Yesu.
Amina.
Amen.
Namshukuru pastor. Wakati mwingi hapa nikikataa, lakini yote ilishindwa vile Yesu alishinda msalabani, na mimi nikatazamia msalaba nikashinda
Amen.
Amen.
kupitia kwa pastor.
Amen.
Naomba pastor uniombee. Mimi ni mtumishi wa Mungu, napenda kutumika kwa Mungu, lakini ninafungika. Misingi umefundisha saa hizi mambo ya altars. Misingi iko kwangu, maana waliona nitaprosper wakanileta chini, lakini yote haitawezekana maana Mungu yuko. Na ninashukuru Mungu, nikisoma katika Isaya 41 anasema do not be dismayed, na hiyo inaniweka nguvu. Na katika Psalms 35, pigana na wanaopigana nami.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu maana mali yote yangu ni yake. Mimi sina mali hapa, mali yote ni ya Mungu. Lakini nashukuru zaidi, hata nilikuwa na kijana ambao hawana mama, alikuwa ameanza kugeuka, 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 lakini hii wiki nimeona kuna kitu kimetendeka.
Amen.
Nakushukuru sana Pastor, na Mungu akubariki
Mungu akubariki sana. You see, even the face has changed today.
Hata sura imebadilika leo hii.
She was quite dark last time.
Alikuwa mweusi sana Jumapili iliyopita.
Do you see how altars can change people?
Unaona vile madhabahu inaweza badilisha watu.
She's looking very nice.
Anapendeza sana.
Tell your neighbor, make sure you get delivered.
Make sure you get delivered.
Sure you get delivered.
So that alikuwa amewekewa sura ya nini, if I remember. Huh? You didn't watch, you people. What was it about? The face was changed to something else here.
Was it the one for cow dung?
Huh? Huh?
Was it?
kama nyoka.
Eh? Alipatiwa sura ya chura. Yeah, you people forget very quickly. I spent time with this woman here last Sunday delivering her. You can't remember. So the face was changed. So the frog face has been removed, or whatever it was has been removed.
Amen.
So
Sura ya chura ama chochote kile kimeondolewa.
that's why you see your skin and everything is going back to normal.
Ndio maana unaona ngozi yako na kila kitu kinarudi kuwa sawa.
Okay?
Sawa?
So serve God, everything will be all right. We did expose things here and we told you everything, so you are quite informed after the deliverance.
Kwa hivyo mtumikie tu Mungu na utakuwa sawa. Anika kila kitu hapa na uliona na ukaelewa.
Okay?
Sawa?
So go and succeed in your family.
Nenda ukafaulu pamoja na jamii yako.
Thank you. Clap for
Pastor.
Asante.
Jesus. Why can't you clap for Jesus?
Pigia Yesu makofi.